Ukianza kwenda Muhimbili uanze taratibu za kawaida za tunazoziendea sisi za rufaa, wale maprofesa waandike, iende Wizara ya Afya, wamalize, waniletee spika, nimalize, nipeleke kule nakopeleka, halafu irudi, ndio huyu mgonjwa aanze kupelekwa India. Hizi zitachukua muda mrefu, itatuletea tatizo.
Lissu yuko katika hali ya dharura. Unasema tufuate procedure kwamba aende Dar es Salaam, madaktari ndio waanze kukaa.
Sisi tupo tayari, Watanzania wanatakiwa kuelewa, tupo tayari kugharamia matibabu ya Mheshimiwa Lissu popote, lakini hatujapata maombi rasmi kutoka kwa familia, kutoka kwa pande inayohusika.
Sisi hatuhitaji kuiomba serikali. Serikali inawajibika kumtibu mgonjwa wao mbunge.
Sisi wabunge tuna bima wote, pamoja na mimi na waheshimiwa mawaziri wote hao, na bima yetu inafanana, na bima yetu ni ya National Health Insurance Fund.
Kwamba wabunge wa Tanzania mnakuwaje mna bima inayocover local tu. Yaani tuna bima hii ambayo wengi hamjui, yani hii bima hii ina cover local tu. Wanashangaa sana. Wanasema nyinyi ni ma VIP wa aina gani? Hii ina cover local. Unatibiwa kwenye hospitali hivyo vya huko mitaani huko. Ukienda kama pale Aga Khan hutibiwi. Wakati ule bunge la Makinda tulikuwa na bima ya Jubilee.
Familia ya Lissu, nasubiri rasmi kupata maombi yenu. Tuko pamoja na nyie kama serikali, tuko pamoja na nyie kama Watanzania, kwa sababu wote tunampenda Lissu na wote tungependa Lissu apone haraka, aendelee na shughuli zake za kila siku.